Kwa hiyo mkeo anauliwa, wewe haupo hapa. Alafu unanijibu mimi kwamba oya, subiri.
Wewe mzee.
Hakuna bana. Haiwezekani mwanangu auliwe alafu tukae kimya. Haiwezekani mwanangu auliwe alafu tukae kimya. Nini? Mekoni la. Subiri. Subiri. Hii ni bado. Hii bado hii, hii bado hii. Mwanangu anauliwa afu mimi nakaa kimya. Oya, hii bado hii.
Wewe shemeji.
Hakuna ugomvi, ndo umeanza. Huu ndo mmeuanzisha sasa, ndo mmenichokoza.
Tunafanya nini?
Hakuna cha kufanya hapa mpaka ajulikane aliyeua mwanangu.
Mpikani supu marehemu basi. Sema uchungu marehemu. Sema uchungu, Mpikani supu.
Una uchungu naye? Una uchungu naye?
Nataka azikwe shemeji.
Hawezi kuzikwa mpaka tujue ukweli. Nahitaji postmortem. Nahitaji postmortem. Nahitaji postmortem ya mwanangu. You bastard!
Hizi wapi? Mbona hizi ndio wakati feli jamani? Wapi? Mbona kwa hivi jamani?
Kwani tusimpige sisi?
Naomba tutulize jazba zetu. Acha mimi nitaongea naye.
Hawezi kuongea naye. Huyu tunamlea. Mama yangu nampasua.
Hapana.
Tunazika watu wawili hapa. Tunazika watu wawili hapa.
Anachosema kweli.
KAMUGISHA, tunazika watu wawili hapa. Wewe vipi wewe
Pige bwana wewe.
Kaka, usifanye hivyo bwana. Huu ustaarabu. Jitahidi ustaarabu. Ila katachangamka kwenye msiba.
Piga.
Wifi, kama unavyojua muda unazidi kwenda na sisi tuna vikundi vingi tu hapa kijijini na hatujawataarifu wote. Kwa hiyo ninachokuomba, chukua fursa hii wewe kwenda kwa taarifu.
Hivi mama, hivi umemwona huyu baba alokuja huyu? Eh? Si kituko kabisa kile. Leo hii uende ukaalike majirani waje waangalie sisi tunavyoaibika, waangalie vile vituko tulivyovipata humu ndani. Kweli jamani? Ili jambo inabidi tena tupambane nalo wenyewe, tufanye msiba wetu wenyewe, tumalize wenyewe. Aibu yetu tuivae sisi wenyewe humu humu ndani. Yaani mambo yaishie humu humu ndani. Unataka ukakusanya majirani hapa tuchekwe? Eh? Yaani wakija yaani unawaambia yule nani? Yaani haya mambo tumalize tu wenyewe basi.
Poleni kwa msiba, poleni kwa msiba, pole na mimi kwa msiba. Jamani, habari zenu? Naona mmekaa mnajadili. Sasa jamani, kuna swala moja, sawa eh? Kwenye swala hili la nani la michango kwenye kitengo changu nimepelea kitu kimoja. Umesikia hapo? Kwenye upande wa picha. Mafoto. Kwa sababu sasa hivi mtu hawezi kufugia hivi hela yake bila kumuona marehemu. Si umenielewa? Na mimi najua kabisa mtambo mkubwa mimi sina.
Wewe. Oya. Sasa nikwambie. Sawa, wewe usijifanye chizi. Sisi hapa ndo tumechanganyikiwa zaidi yako. Si hapa tunakaa tuna discuss mambo ya maana, unakuja kutetea ujinga hapa.
Sawa. Kwa sababu mimi nimekuja hapa naongea na washauri, mnaniona nimekaa vile kama vile upepo. Sawa. Lakini mimi nilikuwa na lengo zuri.
Kwenda bwana huko.
Na lengo zuri. Sijui umenielewa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi lengo langu mfano nikipata simu kubwa, si ndio? Mimi ningesambaza kwenye mtandao ya kijamii huko, afu pale namweka yule yetu anafanya hivi, lile pozi lake lile. Umeona? Alafu mimi naandika lisingilipisi shemeji, lisingilipisi shemeji. Watu po tungepata maokoto. Tena umsiba tena ukienda vizuri kabisa. Sasa hivi watu wanakaa mitandaoni kwa ajili ya kuangalia tu mtu afe wa pozi. Kwa hiyo jamani, picha iko wapi? Jamani, picha iko wapi? Sawa, kama nyinyi mmegoma basi potelea Mungu. Mimi naenda kwa KAMUGISHA. Yes, mmenikotoa. Naenda kwa KAMUGISHA. KAMUGISHA.
Mama. Mimi narudi kwenye point yangu ile ile. Huu msiba otherwise tuzike wenyewe au tufanye kwanza mpango wa kuiondoa hii aibu iliyoingia humu ndani. Baada ya hapo ndo tuite watu tushirikiane nao. Huyu mzee ni kituko mama, ni aibu. Tutaweka wapi sura zetu sisi? Mkorofi, yani ana shida ni yani jamani, hapana, mimi hapana.
Nakwazika shemeji. Nakwazika shemeji. Na jaribu kujiuliza kwa nini unakosa utu na uchungu kwenye moyo wako. Shemeji, hivi ni nani mwenye hasira kali za kumzidi Mwenyezi Mungu? Hujasoma dini wewe? Mungu ana hasira kali. Lakini wewe unamchokoza Mungu. Kwa sababu haya unayofanya ni kupinga uwezo wa Mungu. Hizi ni kadari za Mungu shemeji. Kifo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Hakuna anayekufa katika hii dunia bila Mungu kutaka. Hakuna.
Nini kinaweza kuua mtu? Hivi niambie, leo hii kwa hali tulionayo shemeji, mtoto ni marehemu, amefunikwa shuka jeupe ndani, amefunikwa, watu wamejaa kwa ajili yake.
Mnafiki, shuka la maua maua lile.
Shemeji, iko hivi, naomba nikuulize kitu kimoja.
Ya ujinga.
Mkeo marehemu dada angekuwepo, unafikiri angeweza hata kutembea? Hii inadhihirisha kabisa kwamba wewe huna uchungu.
Ah.
Huna uchungu, wewe una ugomvi na fujo. Na kuazika mimi kama mama sasa, naongea kama mzazi. Hivi huyo mtoto wako ungempiga pale, umemuua, ungefanyaje? Kwani shida nini? Huamini kwamba kifo hiki si halali, si ndio? Sasa kuna taratibu ya kutumia. Tumia hekima. Hata dini inasema tumia hekima, hasira ni shetani. Shetani huyu jaribu kumtoa kwenye mwili wako, acha kumwendekeza. Nenda polisi. Kama una hofu na kifo cha mtoto wetu, nenda polisi. Polisi waje kuchunguza hapa, watafanya postmortem, wataleta ukweli wote, lakini sio kuchukua sheria mkononi.
Okay, ni hivi. Hata tukifanya postmortem, serikali itatoa adhabu juu ya muuaji katika sheria za nchi, lakini natoa adhabu kwa ajili ya mwanangu. Na nikwambie kitu Vanda Boy, yani hii leo sipo sawa, kataa kubali. Wakati sisi tunazika binti yetu katika familia hii na wao wanazika mmoja.
Sasa hizi sasa.
Salama.
Samahani, tulikuwa tuna maongezi kidogo na ndugu yetu. Inawezekana
No?
tuna maongezi naye kidogo.
Maongezi juu ya nini tena wazee? Hapa kuna birthday, pana msiba. Tunaongea nini tena?
Ndio ni kuhusiana na huo msiba kwamba tumekaa tumeona sisi ni wasanii tumekuja hapa baada ya kukuta birthday tumekuta msiba na tumeonekana kabisa kwamba sisi hatuna mchango wowote katika huu msiba. So ili watu waone angalau basi tumeguswa na huu msiba, tukaona kuna kiaida tukifikirie kuhusiana na huu msiba. Ndio maana yeah.
Idea ya msiba? Idea gani?
Inasema hivi: kuna muda najifosi kukusahau, ila nafsi nansuta mimi nabaki kumwaga tu machozi, sijui nani atanifuta. Kila lombo kwa udongo lazima tarudi kwa vumbi. Ona umekwenda umefumba macho, mi bado siamini, siamini awenda na mkosi pengine la uko na mimi, na mimi.
Aisee. Hebu wewe kijana, nimtulie. Unajua kuna wakati mwingine unaambiwa mambo mengi lakini unashindwa kuamini. Leo naamini kwamba shemeji yangu wewe ni chizi.
Mie?
Mwehu. Unafanya nini? Wimbo. Wimbo una faida gani kwa marehemu sasa hapa? Kuna nafasi ya kuimba hapa? Wenyewe. Ni amoni wapi kuna msiba? Ondoka, ondoka nje.
Lakini ni kitu kizuri, ni kitu kizuri.
Nitawachapa. Ondokeni nje. Aliyekufa ni mwanangu. Ondokeni.
Ah, msiondoke. Oya, sikia hivi. Usinipande kichwani. Hata hicho katika karia yetu ni kitu muhimu sana.
Baba. Muda unazidi kwenda. Tukakae tupange tunafanyaje? Wewe unaletea watu wanaimba muziki ya nini hapa? Huu msiba unaimba muziki ya nini?
Maombolezo lazima wewe.
Wewe.
Maombolezo gani?
Lazima tupate vitu vya kuomboleza. Huyu ambaye amefariki ni mtoto wa msanii, sisi ni wanamuziki. Lazima tuomboleze. Wewe unaongea nini wewe?
Sikia. Huu msiba tukishamaliza hapa kuzika, wewe ndio utafanya huo mambo yako ya sherehe ufanye kwenye nyumba yako. Sio hapa kwangu mimi. Usitaki kuniharibia huu mji.
Ah, mimi hapo basi nipeni maiti ya mwanangu basi kama ndio hivyo.
Upe nini?
Wewe unaita ujinga nini?
Wewe vipi? Huyu anazikiwa hapa hapa, upe mwanangu.
Sawa, sasa nasemaje? Mziki ni lazima hiyo nyimbo ikarekodiwe. Oya wazee, njoeni wape nauli mwende damu karekodi. Mnarekodi wapi? Kwa Chipaka au kwa Zombi haujui? Au kwa Simba la Masimba Dangote? Wapi hiyo?
Aba.
S2 Kids. Aba, nataka kuona hiyo nyimbo mseme Simba haujui? Sawa.
Sawa.
Na isikose ile aba. Sawa.
Sawa, leo limeisha.
Twendeni masela wangu.
Sikia. Mkienda damu sirudi.
Asiwatishe, asiwatishe.
Mtafanya kitu kibaya sana.
Asiwatishe.
Tutawachapa.
Njoni.
Msikiende damu sirudi.
Njoni, njoni.
Msimfatize umwehu.
Njoni, njoni, njoni.
Ili juha, umesikia? Yaani mpaka sasa hivi lijika bado nimefiwa na mwanae, hili ni juha.
Hata kama nikilia, najua kwangu wazirudi tena sana.
Sana nitakufuru Maulana kwa nia kukosea.
Mzee mwenzangu, mimi naomba uongee. Umetuita hapa umesema una maongezi. Sasa unazunguka zunguka kama nini sasa? Unajua usijifanye umechanganyikiwa.
Sawa. Sasa basi. Nishukuru kwa yote. Yote nimeshashukuru. Sitaki vurugu na mtu, sitaki ugomvi na mtu. Yote sio maswala ya kwenda polisi, sio kwenda mahakamani, yote nime give up. Yote nime cancel. Isipokuwa nichukue nafasi hii kukushukuru. Tulikuwa hatufahamiani, lakini kupitia vijana hao wametuunganisha tukafahamiana. Lakini pia Maruvanda,
Naam.
nikushukuru pia na unafiki wako uliokujaa. Huu unafiki hujauanza leo. Toka enzi ya marehemu dadako ulikuwa mnafiki. Nagombana na marehemu dada yako, makosa yake yakija mnanichangia, unakuwa upande wake. Nashukuru yote. Dada yako unamtafutia wanaume, nashukuru yote yaliyopita, nashukuru.
Relax, mwache.
Tumefika huku ugenini. Wewe pia uko upande wa hawa watu ambao wamemuua mtoto wetu. Pia ni kushukuru. Ila pamoja na yote unayonifanyia, nisaidie hili la mwisho tusijuane tena, kwa sababu kilichokuwa kinatukutanisha ni hiyo roho ya huyo mtoto. Ulikuwa unakuja nyumbani kuja kuokota, unajifanya unamsalimia, kashakufa sasa. Hatuwezi kuonana tena, mimi nawe pia undugu maisha huo. Au vipi niga? Nisaidie huo unafiki wako huo. Nenda hospitali, kachukua ambulance, lete ambulance, tumpakize mtoto, turudishe mwili nyumbani.
Unasemaje?